Leo ni Jumatano tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2023. Na cha moja kwa moja ni kuombe kama hujajiandikisha ama kusubscribe, sabone kwa Kifaransa kwa channel hii. Bonyeza batoni hiyo nyekundu ili uendelee kutufuata kila siku asubuhi, mchana na jioni. Tuko hapa kwa ajili yako tukikuletea yanayojiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hata na bara lote la Afrika. Na huwa tunazigusia nchi zingine kadhalika ulimwenguni kote. Karibu tena. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, acha moja kwa moja turudi kwa habari zetu za asubuhi ya leo, tukianzia bado nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla tuendelee na habari zetu za uchaguzi, nataka tuanzie kwa maneno ambayo rais wa nchi ya Rwanda ameyasema akijibu rais wa nchi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi baada ya maneno machungu ambayo ameyatangaza kuhusu Wanyarwanda na nchi ya Rwanda, akisema kuwa Wanyarwanda wote ni banyankalakata, hata na rais Paul Kagame kuwa ni nyankalakata, akisema kuwa anangoja tu apite, baada ya kupita siku ya kwanza atakuja kuomba ruhusha kwa bunge na seneti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili wamruhusu moja kwa moja watoe sheria ya kushambulia moja kwa moja nchi ya Rwanda. Baada ya kutangaza maneno hayo, yaliwaumiza sana Wanyarwanda wote kwa ujumla, hata na president wa nchi ya Rwanda Paul Kagame. Alafu Paul Kagame ametangaza maneno yafuatayo. Haya ni maneno ambayo Rais Paul Kagame ameyatangaza akijibu Rais wa Kongo Antoine Felix Tshisekedi. Amesema kuwa Félix Antoine Tshisekedi parle de guerre comme on prend des bonbons à un bébé. Mais les guerriers qui l'ont combattu savent à quel point une guerre peut être mauvaise et rien ne vaut la paix. Que le fou persiste dans sa folie, a conclu le président du Rwanda Paul Kagame. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, huyu ni rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame ambaye ametamka maneno hayo akimjibu rais wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, akasema kuwa Tshisekedi anaendelea kuzungumzia kuhusu vita, mashambulizi atapiga Rwanda, lakini hajui vita ni nini. Amesema kuwa kwa Felix Antoine Tshisekedi anafikiria vita ni kama kupea mtoto bombo ama sweets, ni kama kuchukua sweet uzipee mtoto akule. Lakini akasema wale ambao wamepigana vita wao ndio wanajua ni kiwango gani vita ni mbaya sana kwa maisha ya binadamu. Sasa akasema à quel point les guerriers qui l'ont combattu savent à quel point une guerre peut être mauvaise. Wale ambao wamepigana vita wao ndio wanajua ubaya wa vita. Et rien ne vaut que la paix. Na hakuna kitu kizuri kama amani. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, akisema vita siyo amani. Vita ni mambo mabaya zaidi. Yule ambaye amepigana vita ndiye anajua ubaya wa vita. Sasa huyu Rais Antoine Felix Tshisekedi ambaye anaendelea kuzungumzia vita vita kwa Rwanda, hajui vita ni nini. Huyu ni Paul Kagame. Alafu akasema que le fou persiste dans sa folie. Akasema mpumbavu aendelee kwa upumbavu wake. Que le fou persiste dans sa folie. Mpumbavu sasa acha tu aendelee na upumbavu wake. Ni baada ya siku nyingi ambapo Antoine Felix Tshisekedi aliendelea kutukana rais wa Rwanda Paul Kagame hata na Wanyarwanda wote kwa ujumla. Sasa kwa hasira kubwa sana Paul Kagame pia naye amesema kuwa que le fou persiste dans sa folie. Yeye amesema kuwa upumbavu wake uendelee kuwa kwake yeye ambaye ni mpumbavu. Amesema alikuwa anamaanisha Antoine Felix Tshisekedi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hapo ni baada ya kutangaza kuwa atasimama mjini Goma na aanze kufyatua marisasi mjini Kigali.